Bwana Yesu asifiwe. Mtu hata akidanganya kwa lugha yenye hujui, unajua anadanganya. Amen. Na mtu akisema ukweli katika lugha yenye unajua pia unajua anasema ukweli. Anasema ukweli. Kwa hivyo Biblia inaposema kwamba Mungu atatupatia uwezo wa kunena lugha zingine, inamaanisha kwamba sio lugha tu ya kiroho peke yake, ile ya yenye tunaongea kama tumeanguka chini, hata hii yenye ninaongea kama ninaangalia hii ni lugha ambayo pia tulipewa kutoka kwa watu wengine. Mtu aseme amen. Kwa hivyo wakati huyu mzee alikuwa anahubiri, akihubiri, wakati huyu mzee alikuwa anahubiri, mimi nilikuwa nasikia ni kama Mungu anataka kurejesha utukufu ulio wa kwanza katika mwili wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua wakati anarejesha inamaanisha kwamba kutakuwa na mwanguko mkubwa sana wa watu wengine katika dunia hii. Watu wachoke kwanza, ndio Mungu naye alete sasa utukufu wake wa kwanza. Na Biblia inasema utukufu wa baadaye utakuwa mkubwa sana kushinda huu wa sasa. Mtu asema amina. Na hivyo huyo mzee Karo, wewe ndio unaelewa hiyo lugha. Jaribu kumtafuta uone. You will feel your spirit revived. Hata mimi nikajiuliza kama huyu mzee wa miaka 80 na kitu anaelekea 90 anahubiri, na unajua ni mwaka huu, mwezi wa 8 mwaka huu ndio amekuwa na kongamano hili la kanisa lao Kenya mzima. Kule Mombasa, I think Mombasa ama sijui Nakuru. Yaani ile kazi wale wanafanya, vijana wanafanya ni kutafsiria mzee. Sababu yeye kizungu yeye hiyo wachana na alisema mimi kizungu sijui. Hata sijasoma. Nilikuwa mwizi, nilikuwa jambazi, nilikuwa mtu ambaye nikiona wanawake, nilikuwa na wanawake kama 300. Wacha mimi nilikuwa nao 175. Mzee naye alikuwa nao 300. Na wakati Yesu alipita akapata amelala katika hiyo shida hiyo, akasema sasa huyu anataka, na kila mtu amemkataa, amemkataa hata kwa kuishi, hana manguo, hana mbele wala nyuma. Kuoa ilishindikana. Nani anataka kitu inakaa kobe? Nani anataka kuoa kobe hii dunia? Wewe usipite mbele mbele ya kamera. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaedit hapo kwenye nimemwambia. Afadhali uzunguke hivi ukuje pande nyingine. Unaweza pita mbele na utapika mchele mbele ya kamera. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaangalia huyu mzee akanigusa. You know what, wakati umeingia sikukuona wewe. Sikukuona. I will tell you what I saw. But sikuona wewe. Saa hii naona kumbe ni yako. Is it a queen ama a queen? Ni a queen ama a queen? Is it G or K? G. Oh, so si a queen. Msifanye niongee vibaya na mimi sio. Haleluya. Na nikaangalia huyo mzee, nikaangalia huyo mzee, nikaangalia huyo mzee. Na wakati niliangalia huyo mzee, Roho wa Mungu akanipatia assignment. Akaniambia na hii siongee kwa maana, akaniambia hii ndio upako yenye unahitaji. Huyu ndio mzee mwenye nimekukubalia umtafute, sijui penye hapo. But kwa kila video nilikuwa nina comment nikisema mwenye ako na nambari ya huyu mzee anipatie. Mwenye ako na contact anipatie, I want to meet this mzee. Nitarudi hapo nimeharibika. Kwa sema amen. Si kila mtu unaenda akikuwekelea mikono na anakupatia anointing. Nilisikia injili ya huyu mzee. Huyu akiniwekea mkono sitakuwa nimepokea roho ya kifafa. Ya kuangusha ministry inaanguka. Kama amekuwa kwa ministry hiyo miaka yote. Ministry na walikuwa na watu kama elfu ngapi? Elfu tano. Wamekaa kwa tenti mpaka tenti tuende kwa mtoto akutumieni akili. Hiyo ni watu wamejaa kama watoto, kama watu 5,000 wamekaa wanasikiliza mzee. Na watu walikuja wakapeana maisha yao kwa Yesu. Wacha sisi hapa tukisema mara hori si lebrato, unaruka ile mpaka unataka kubomoa kanisa. Lakini ikifika wakati sasa tuseme sasa Mungu, hii prato nimereceive haki ya Mungu sipokeaje.
What might be the issue? Now we go before the Lord and tell God, now God, if there is anything in my life that is hindering me from receiving this brother, God, oh, can you do an operation in my heart and remove everything that's not of you? Shikulanga otawe, hatufikangi hapo. Kwa sababu shetani pia hataki tufike hapo. Mtu asema amina. Mzee alihubiri mpaka sijalala. Ndio nilikuwa naanza kusinzia sasa nikiwa kwa nyumba mchana. Tena nikitoka tu hapa mara hebu imani niko namtafuta tena. Piga Yesu makofi. Kuna watu bado. Yaani watu wanadhani injili imeharibika. Kumbe kuna watu bado. Hata sisi tuko hapa pia. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kuwa wanasikiliza tu sifa za kanisa siku hizi, lakini hawajakaa chini ya mtu ambaye ni Kristo katika injili ya Mungu. Mtu aseme amen. Yeah, watu hawaangalii mavazi siku hizi. Watu hawaangalii sura. Hata kama hii yangu mbaya hii. Watu hawaangalii, watu wanaangalia uko na Yesu ndani yao. That is where we are going. Acha nikwambie, imebaki muda mfupi tu. Tutakuwa tunasanya watu maelfu na maelfu na hata hatutawasanya kwenye tutakuwa tunaenda tu. Wakisikia tu Pastor Oruko ako mahali na wenyewe watakuwa wanakimbia tu ndio wakikuja. Acha niende, nitakuja hapa nimeharibika. Mimi ndo nawaambia. Kama mtakuwa mnafunga milango, nitakuwa nahubiri nikipasua mabati nikienda huko. Nikienda huko kwa weta huko nikirudi na microphone nacheza huko kwa barabara. Eh bwana. Bibi ndio vile imani. Haleluya. Na Biblia inasema hivi. Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari wa 8. Maandiko yanasema hivi. And Daudi akauliza.